Binafsi mimi kama kijana nimejifunza mengi sana kupitia historia ya Chifu Mkwawa, na ndio maana nikasema kwamba ni lazima sisi Watanzania na vijana wenzangu tuheshimu na kuilinda historia ambayo imeachwa na babu zetu ambao walijitoa kwa moyo wote kuhakikisha kwamba wanapigania uhuru wa Tanzania na kuilinda amani ya Tanzania. Na ndio maana nikasema kwamba kabla hata wale wengine hawajaandamana barabarani na kuchoma vitenge hadharani, wakumbuke kwamba hawa viongozi wetu na wazee wetu waliolala leo mbele za haki walitoa jasho kuhakikisha kwamba wanapigania amani ya nchi hii. Lakini pia tumeona kuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kutokana na ile filamu ya Royal Tour katika sekta ya utalii. Kuna mafuriko mengi zaidi, watu wengi wanazidi kuongezeka kufanya utalii wa ndani, lakini yote ni mafanikio ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe hamasa, lakini pia niwaambie vijana kwamba 2025 sisi vijana tumekubaliana kwamba tunazima zote, tunawasha kijani, tunatembea na Dr. Samia. Tumeona mafanikio mbalimbali. Wako waliobeza katika mwaka ule filamu inaandaliwa wakasema kwamba mama anacheza sinema, lakini kwa sasa tumeona mafanikio mengi zaidi. Sasa hivi wanaona aibu. Na juzi nilikuwa namshangaa kiongozi mmoja wa chama cha upinzani, huyu nani wanamuita huyu Mheshimiwa Lema, anasema kwamba mimi mtoto wangu hawezi kusoma Tanzania, sijui familia yangu inakaa Tanzania. Huo ni ujinga. Lakini pia nakudanganya wa Tanzania, haiwezekani wewe uweke familia nje lakini ikifika uchaguzi unakuja Tanzania. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito na nimtumie salamu kwamba 2025 akagombea huko huko alikopeleka familia. Tubaki na viongozi ambao wanapigania maendeleo ya Watanzania. Binafsi mimi napenda kusema kwamba tuendelee kutoa hamasa hasa katika hii sekta ya utalii, yani Wizara ya Maliasili na Utalii iendelee kutoa hamasa kubwa kuhakikisha kwamba inatangaza vivutio vya utalii hasa katika makumbusho. Tumeona kwamba ni kweli kwamba watalii wengi wanapenda sana kwenda National Park, lakini ni lazima tuje pia tujifunze historia katika makumbusho. Mimi kuna vitu vingi nilikuwa sijui, leo nimejua hata nini maana ya Tosa Maganga, nilikuwa sijui. Na Mheshimiwa Chifu hapa amesema kwamba wanaziara wanakwenda Ujerumani kwa ajili ya kwenda kuhakiki masalia ya mababu zetu, na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Chifu kwamba tutakuwa pamoja na nitakuunga mkono sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Karibu. Ukifika maeneo kama haya kuna ufunguko yani kiroho ambao unakufungua, kwa sababu mazingira haya ni ya kiheshima ambao waliishi wazee wetu wafalme wakati ule na nguvu zao na uongozi wao. Kwa hiyo ukiachana tu na utalii ule wa kuangalia hichi na hichi, kuna usafishaji wa nafsi unakupitisha. Kwa hiyo ukitoka unaweza ukaona hata mambo yako kidogo yananyoka. Pili, of course hapa ili inafahamika kama makumbusho ya Mto Mkwawa ambapo kuna fuvu lake, lakini ukiachana na hilo kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na kabila la Wahehe. Kuna jino la Mto Mkwawa ambalo lina historia yake pia. Kuna mazingira ambapo ya ngome yake ilivyokuwa imejengwa, kwa hiyo kuna mabaki ya jinsi ya ngome yake ilivyo. Kuna makaburi ambako machifu, yani ile damu ya chifu inapozikwa. Kwa hiyo ukija humu unajifunza vitu vingi, unakutana na vyombo ambavyo vilitumika katika kivita, unakutana na barua ambazo zilikuwa zikiandikwa na Mto Mkwawa mwenyewe. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kujifunza ukiachana tu na fuvu. Pia ukiachana na hilo, kuna masalia kama alivyoeleza hapa mheshimiwa, ni kuwa kuna mabaki ya ndugu zetu ambayo yalichukuliwa na Wajerumani, ambayo sasa hivi mimi kama kiongozi wa kimila wa mkoa wa Iringa tunaendelea kuwasiliana na tunatarajia kusafiri kwenda kuyapokea huko nchini Ujerumani. Kwa hiyo tutakuwa na muongezeko wa kivutio ya utalii ukiachana na mila na desturi ambazo zitatakiwa zifanyike ili kupokea mabaki haya. Mto Mkwawa kwa ufupi, of course, alikuwa na wake alikaribia 62. Hiyo kutokana na kupambana huku na huku, anaongezewa wake, ukipigana huku anachukua wake. Naye alikuwa ni chifu, kwa hiyo lazima kuwe ana empire kubwa ya kwake ya damu yake. Sasa katika kujilinda, yani kuangalia wale wanawake wake wanaendeleaje, alikuwa na chombo chake hicho ambacho unaweza kuja kukiona ukija makumbusho ya Mto Mkwawa, akikitumia kinaonesha kuwa huyu mke wake amelala wapi au yuko maeneo gani ambapo yeye ndo anaweza akajua sasa huyu anashughulika naye kivipi kama kiongozi, ili kuweka ile nafasi yake kama kiongozi. Manake huwezi ukawa na tuna mtu tofauti ukiwa ni unafahamika wewe ni mke wa chief.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.